Wapo miongoni mwetu ambao kwa namna moja au nyingine tumekuwa hatuitendei haki kazi yetu hii kwenye eneo hili, matumizi ya lugha ambayo isiyofaa, lakini wengine wamekuwa na visirani kidogo wanapoingia maofisini. Sasa niwaombe tubadilike. Wanapokuja wananchi tuwahudumie ipasavyo. Wanapokuja watumishi wenzetu tuwahudumie ipasavyo. Tukishindwa kuwahudumia vizuri, ndipo unapotokea mvutano baina yetu sisi. Afisa utumishi atasema mimi niko juu ya katibu mahususi, na wewe utasema niko karibu na bosi. Kwa hiyo niwaombe kila mmoja wetu abadilike na tuendeleze moyo huu wa uchapakazi, kwa sababu rais wetu wa awamu ya sita, mama yetu Samia Suluhu Hassan, amedhamiria kutushika mkono watumishi wa umma wote. Lakini pia tunaposema tunataka tuwashirikishe kwenye mikutano mbalimbali, ni lazima tuwe na watu ambao ni wasafi, ambao wasishiriki kwenye mikutano ile, na baada ya dakika mbili tatu zile siri zote za ofisi ziko nje. Tutakuwa wakali kidogo, na pengine miongoni mwetu wenzetu wengi tutaweka benchi, hasa kipindi hiki cha serikali inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan.
Lakini mimi naamini bila jeshi hili serikali haiendi, lakini hata sekta binafsi haitakwenda. Kwa TAPSEA mjiamini, mpige kazi. Na sasa Mama Samia Suluhu mmemuona ameibeba nchi na nia yake nchi iende kwenye ngazi nyingine kabisa ya kimaendeleo, na nyinyi ndiyo uti wa mgongo wa serikali kuweza kutimiza malengo yake. Mimi niwapongeze sana, niwatakie kila laheri, na Arusha ni salama, mpate wakati wa kuona vivutio vyote na kufurahia uwepo wenu hapa Arusha. Sisi tunawapenda sana na tutaendelea kuimarisha ulinzi wakati wote mtakapokuwa Arusha. TAPSEA oye! Asanteni sana.
Ningependa kuwapongeza TAPSEA kwa maandalizi mazuri ya mkutano. Mkutano umefana sana, na kama walivyosema watu wengi wamekuja, na naamini kabisa miaka ijayo wataendelea kufika watu wengi zaidi. Jambo la pili ni kuwashukuru kwa kumwalika Mheshimiwa Waziri, kunialika mimi binafsi na kualika watu wakurugenzi wa ofisi yangu kuja kushiriki nanyi katika mkutano huu. Jambo hili linaonyesha jinsi gani tulivyo karibu na tunavyoshirikiana katika kuendeleza gurudumu la maendeleo ya nchi yetu. Nyinyi ni jeshi kubwa katika utumishi wa umma na mambo mengi muhimu yanawategemea nyinyi. Kuna watu wengi katika ofisi zile hawajui mambo mengi, lakini nyinyi mnajua mambo yote kwa sababu yanapita kwenu. Baada ya kusema hayo, narudia tena kuwapongeza na kuwataka muendelee kufanya kazi kwa juhudi na maarifa ili tuweze kusukuma gurudumu la maendeleo mbele. Lakini pia tutunze siri tunazozijua katika nafasi zetu, kwa sababu hii ni jambo muhimu sana katika kuhakikisha kwamba serikali inafanya kazi kwa ufanisi.
Mheshimiwa Waziri, umezikonga nyoyo zetu. Tuliyatamani umetupatia, umetuelekeza, umetuasa, tutakwenda kubadilika na kutekeleza. Sasa tukachape kazi kama ambavyo Mheshimiwa Waziri kasema, tukafanye kazi, tukabadilike, ili tusihamishwe kwa sifa mbaya, tuhamishwe kwa sifa nzuri Tupelekwe sehemu kwa sifa njema, kwa uadilifu, kwa uaminifu, kwa kuchapa kazi kwa bidii. Tutakuwa tumemtendea haki mgeni rasmi huyu aliyekuja leo na bashasha zetu kubwa na maneno mazuri aliyosema. Tusipotekeleza tutakuwa hatumtendei haki. Tutakuwa hatumtendei haki Mheshimiwa Waziri na timu nzima. Tuna vyombo vya usalama, serikali nzima ya mkoa wa Arusha iko hapa leo. Ndugu zangu watumishi wa kada ya uhaziri, tutaifedhehesha serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tukachape kazi. Kwa sababu tumeandika kiapo hichi kwa haraka, nitaomba tukitumie kama kilivyo, lakini nakuahidi tutakwenda kukichapa na kuhakikisha makatibu mahsusi wote watakisaini kila mmoja, na tutakusanya, tutawasilisha kwa Katibu Mkuu Ofisi ya Rais, Management ya Watumishi wa Umma, ili kuthibitisha maagizo yako tumeyatekeleza. Mheshimiwa Waziri, bahati nzuri katika ukumbi huu tuna mwanasheria. Nafikiri itakuwa ni vyema na busara akatuongoza katika kiapo hichi kama ambavyo utaratibu wa viapo ulivyo.
Kiapo cha uadilifu kwa kutambua dhamira ya kuufanya utumishi wa umma kuwa wenye ufanisi na kuheshimika kutokana na watumishi kufuata sheria ya utumishi wa umma namba 8 ya mwaka 2002 na kanuni za maadili ya utendaji kazi katika utumishi wa umma za mwaka 2005. Mimi naahidi na kuapa kwa umma kwamba nitakuwa mzalendo kwa nchi yangu. Nitahudumia umma na watumishi wenzangu kwa heshima. Nitatoa huduma bora kwa umma kwa kuzingatia miiko yote ya kanuni za maadili. Nitatunza siri zote ninazozijua au nitakazozijua hata nitakapokoma utumishi wangu. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Hongereni.